Hujambo na karibu katika MCL Matukio leo siku ya Jumaa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amepiga marufuku watu kujenga nyumba katika viwanja ambavyo havijapimwa. Ametoa katazo hilo wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia hotuba yake ya bajeti ambayo bunge imelipitisha. Mwandishi wetu Peter Edson anasimulia zaidi kutoka Dodoma.
Waziri Lukuvi ameziagiza halmashauri zote nchini kutoa ruhusu wananchi kujenga katika maeneo yasiyopimwa na kupangwa.
Tungependa kutoka sasa halmashauri zote zisiruhusu hata kidogo watu kujenga katika maeneo au viwanja ambavyo havijapimwa na kupangwa.
Akijibu hoja ya kuwepo kwa upungufu wa watendaji, Waziri Lukuvi anasema
Tutashirikiana na TAMISEMI kuangalia watumishi waliopo tuwapange vizuri. Katika zunguka zunguka yangu nimegundua kuna wilaya zimependelewa, kuna watumishi wengi sana.
tofauti na wizara nyingine zilizowasilisha bajeti zake, wabunge wa chama tawala na wale wa upinzani wametumia muda wao wa kuchangia kumwagia sifa Waziri Lukuvi.
Nisiwe mchawi, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Lukuvi na naibu wake. Kwa kweli ni wizara ambayo inafanya kazi bila itikadi za kisiasa.
Unapokuwa mpinzani sio unapinga kila kitu, kinapofanyika kitu kizuri huwa tunasema. Na leo mmeona kwa Waziri Lukuvi hapa amesifiwa mpaka na kiongozi wa upinzani huku. Kwa wale mawaziri wengine ambao huwa mna ego na huwa mnajisikia na huwa hamsikii, jifunzeni kwa Mheshimiwa Lukuvi.
Hizi pongezi ambazo Mheshimiwa Lukuvi anapewa na wengine, ningedhani mawaziri ingefanya kazi kama hiyo tungekuwa tatua mgogoro mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu wakajifunza mambo mazuri kama haya.
Na sifa kubwa, Mheshimiwa, ya mafanikio ya wizara hii, wanasikiliza tatizo, wanakwenda site, wanalishughulikia na wanaweka mifumo ya kuhakikisha kwamba tatizo halijirudii. Hongera sana Mheshimiwa Waziri.
Kwa kweli wizara hii ni ngumu, lakini Mheshimiwa Lukuvi amefanya kazi nzuri sana kwa kipindi kifupi.
Ni ombi langu kwao isije ikawa sifa ya mgema.
Bunge limekaa kama kamati na kupitisha kiasi cha shilingi bilioni 70.8 ili ziweze kuisaidia wizara hiyo kutekeleza majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Mradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 132 kutoka Ubungo hadi Kurasini umekumbwa na changamoto ya kukosa eneo la kuwekea nguzo na kusababisha usikamilike kwa wakati. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Juliana Pallangyo leo Ijumaa ametembelea eneo lenye changamoto hiyo ambayo imetokana na mradi wa ujenzi wa barabara ya njia sita kutoka Ubungo hadi bandarini.
Uko katika ujenzi huu umeshafikia kiwango cha 86% kukamilika. Unatakiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu. Bado kuna utata kidogo katika suala la wayleave kwenye barabara ya Mandela, kwa sababu pia wenzetu wa TANROADS wana mradi wa Port Access Road. Mwanzo wakati tuna design mradi huu, barabara nafasi tulipewa na TANROADS mita 3 baada ya kumaliza ile access road.
Mradi huo wa barabara umemega eneo ambalo nguzo zilikuwa zisimikwe. Pallangyo amesema miradi yote miwili ni muhimu, hivyo ipo haja ya pande zinazohusika kukutana na kujadiliana nini kifanyike ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa.
Miradi yote mikubwa ni ya kitaifa, ndio maana tumekuja hapa tuongee na wenzetu ili tuweze kukamilisha huu mradi. Sote tunajenga nyumba moja ili tuweze kufanikiwa wote kwa pamoja. Tuko hapa TANROADS na wenzetu wa TANROADS, ongea na katibu mkuu wa TANROADS, ametoa mkurugenzi hapa Bwana Masha, ili tuweze kupita katika barabara tuone ni wapi penye critical point, ni wapi penye tatizo, tuweze kulitatua kwa pamoja.
Utakapokamilika mradi huo unaojengwa kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia utaondoa tatizo la kukatika katika kwa umeme katika maeneo kadhaa jijini Dar es Salaam. Wakati Waislamu nchini wakitarajia kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kesho Jumamosi, wito umetolewa kwao kuhakikisha kuwa wanautumia mwezi huo kama msingi wa kubadilisha maisha yao. Mwandishi wetu Zulfa Musa ameandaa taarifa kutoka Arusha ambayo inasomwa studio.
Waumini wa Kiislamu katika kituo cha dini cha Kiislamu cha Jamal Tul Khair kilichopo mkoani Arusha wamefanya sherehe ya kupokea mwezi mtukufu wa mfungo wa Ramadhani. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, Sheikh Hamis Sulemani amesema ni wajibu wa kila muumini wa dini hiyo kusherehekea mwezi huo. Amesema Mungu ametoa nasaha kwa kila muumini wa dini ya Kiislamu atakayesherehekea ujio wa mwezi huo atapata baraka, ikiwa ni kutenganishwa na moto wa Jehanamu.
Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba
Jamaatul Khair inapendeza au haipendezi?
shughuli tumeifanya hapa Jamaatul Khairi, lengo na kusudio ni kufurahikia kwamba mwezi wa Ramadhani unaingia na tuonyeshe furaha ya kufurahikia kuingia kwake, na wala isiwe kwamba mwezi wa Ramadhani kuingia ikawa ni chuki, ikawa ni kero, ikawa hakuna furaha au furaha ikatoweka katika jamii, bali Ramadhani kwetu sisi ni huruma yake Allah, ni kheri ya Allah kwetu sisi.
Basi wote tusemeni la ilaha. Furaha iliyoje, furaha iliyoje! Maana Jamaatul Khair ni watu, lakini Jamaatul Khair sio mtu. Sawa? Jamaatul Khair ni mkusanyiko wa watu, watu ambao wanayaendea mema, watu ambao wanafanya kazi zao kwa misingi pamoja na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuletea neema ya mwezi wa Ramadhani ili iwe ni asbabu ya wale ambao walioteleza waweze kupata kurejeshwa katika hali iliyokuwa nzuri ya Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo.
Kwa upande wake, Sheikh Hatib Zuberi amesema kwa kila mpenzi wa dini ya Kiislamu kusherehekea ujio wa mwezi mtukufu ni wajibu wake kufanya hivyo kwa kuwa una faida.
Leo tulikuwa tuna hafla ndogo kwa ajili ya kusherekea ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Tumefanya hivi, kila Muislamu ana mapenzi na dini yake, na sisi pia tukaona hapana, si vibaya kama tungeweka sherehe au tafrija ya kumtakia maadhimisho mema nabii wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya leo watu wamejifunza vingi, wamefurahi, pia wamejipatia pia riziki.
Naam. Naam.
Tumewapa mawaidha ya kutosha, faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Naamini kabisa kwa kila mmoja aliyesikiliza kwa makini atakuwa na uwezo mzuri sana wa kujifunza na atafanya mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini pia amewaasa Waislamu wote nchini kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa ni mwezi wa mavuno ambao amesema atakayefunga Ramadhani atakuwa bora kwa miaka 83. Sheikh Said Albati amesema uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja ya makumbusho kwa mwanadamu kumcha Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukamilisha jambo letu, jambo ambalo makusudio yetu ilikuwa ni kujiandaa na kusherehekea kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia man faraha bidukhuli ramadhani harama Allahu jasadahu ala nar, mtu atakayefurahia kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah tabaraka wa taala ameahidi ataharamisha kiwiliwili chake kuingia katika moto wa Jahannam.
Naam, ndugu zanguni, nikuelezeni jambo lingine. Huku jikoni inasemekana bado chakula ni kingi mno. Naeleweka vizuri? Tulieni tu.
Kwa hiyo kufurahia kuingia Ramadhani jambo jema sana kwa kila Muislamu, kwa kila muumini.
Tumefanya hivi kwa wana Jamaatul Khair, sisi kama sisi, naeleweka? Chakula tumekitafuta wenyewe kwa wenyewe, kwa mapenzi yetu wenyewe.
Kwa mujibu wa dini na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kwamba mtu atakayefurahia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah tabaraka wa taala anaharamisha mwili wake kuingia katika moto wa Jahannam.
Basi inshallah na tule na tufurahi kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema, kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami khaliya, kuleni kunyweni.
Hapo bado hajafunga, akaja akajaliwa kufunga, sasa anakuwa katika kheri kubwa zaidi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rehma, ni mwezi ambao umekusanya kula khairat, kheri zote zimekusanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Basi inshallah tulieni, chakula kitaanza tena na moja. Sisi raundi ya kwanza hiyo inakuja.
Na katika michezo, tiketi za mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation kati ya Simba na Mbao FC zimegeuka lulu mjini Dodoma. Tiketi hizo zimeanza kuuzwa leo Ijumaa majira saa 4 asubuhi katika vituo 10 ambavyo vimeandaliwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na Chama cha Soka Dodoma Dorefa. Muda mfupi baada ya tiketi hizo kuanza kuuzwa, umati wa mashabiki umeonekana ukipanga misururu mirefu ya kununua tiketi hizo.
Na kama unavyotuona tuko hapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tuko safi, wachezaji wote wako katika hali nzuri ya ushindani. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Mbao ni timu ngumu na tunawaheshimu kwa kweli. Tunawaheshimu kwa sababu mpaka kufika hapa wamepambana, hawajapata nafasi hii kwa upendeleo. Waliweza kushindana huko wakashinda na wamepata nafasi ya finali. Na kama unavyofahamu finali ni finali, hakuna finali ndogo. Huwa unacheza na waendesha bodaboda, huwa unacheza na timu ya mtaani, finali ni finali. Sisi tumejipanga kumaliza mchezo ndani ya dakika 90.
Wakati huo, kocha na mchezaji wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo Julio ameitabiria timu hiyo kutwaa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation kesho dhidi ya Mbao FC ya Mwanza. Akizungumza na MCL Matukio, Julio amesema ana imani Simba itaibuka na ushindi kwa sababu ina kikosi bora ikilinganishwa na Mbao. Amebainisha kuwa mechi hiyo ya fainali ni muhimu kwa Simba kupata matokeo kutokana na kukaa muda mrefu bila kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Kwanza nishukuru Mungu kwamba kesho tunakuja kwenye fainali na Mbao. Nafikiri kesho ndio siku ambayo Simba tunahitaji kupata nafasi ya kuwakilisha nchi baada ya kutowakilisha kwa kipindi kirefu.
Na niseme tukiipata nafasi hiyo, basi sisi ndio tutakuwa mabingwa wapya wa Confederation Cup. Lakini najua kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu vijana ambao watakamia na wamepata sifa kutokana na Yanga kufungwa mara mbili na Mbao. Kwa hiyo na wao wanajenga imani kwamba timu kubwa zinaingilika. Lakini niseme tu masikio hayazidi kichwa. Kesho ni siku ya Simba kufurahi kwa sababu uwezo huo tunao.
Na hapo ndipo tunatia nanga ya MCL Matukio kwa leo. Jitahidi kupata nakala za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho ili kupata habari hizi na nyingi nyinginezo kwa kina. Pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii zitakupatia mwendelezo wa habari zinazojiri nchini na nje ya nchi. Asanteni na jioni njema.